Eleza.
Hakuna kueleza. Mimi how comes unaweza lala na watu wenye wamekufa na mimi unalala na mimi?
Nitaeleza kila kitu. That's the culture huko.
Hapana, hapana.
Una expect sasa, una expect nifanye nini?
Aha.
Una expect una expect nifanye nini?
Unataka nifanye nini kwanza?
Unakulanga mu kulangi.
Mimi hatuwezi tu ni hakuna hata kama nakuranga, si unakuranga wa wenye wamekufa.
Unakulanga mu kulangi. Nguo unavaa nguo.
Na mimi unakuja unanilala na mimi.
Unavaa nguo ama uvaa?
Aha, hapana.
Si unavaa nguo kila siku.
Aha, hapana.
Kwanza pressure
Hata wewe hata naweza kuua wewe. Ni nini mbana wewe?
Tulia babe, nitaeleza.
Hapana, nataka tu niambie.
Nimesema kila kitu nitaeleza.
Hapana, niambie tu.
Bro, sasa hizi ni nini?
Bro, ni nini?
Niambie.
Kwani ni mimi bwana?
Bro, hizi ni nini?
Unaweza sema mimi wewe, umbwa wewe takataka. Kuja hapa.
Sasa bro, hizi ni nini? Nilikwambia uachane na kama hizi ni nini umeleta nini?
Niambie tu kweli.
Si tulie basi nikwambie. Ah, sema nitaelezea kila kitu. Ah.
Kuja hapa.
Nitaeleza kila kitu.
Mimi naweza enda hata kwetu. Utakuja kunitafuta huko.
Ah. Situlie, kila kitu nitakuelezea. Shida yako ni nini?
Mimi nakwambia naenda home.
Bro, sasa hizi nini wewe umeleta nini?
Sasa ni mimi. Kwani ni mimi bro? Si ongea na mimi siharibu ndoa yako.
Ndoa yangu ikiharibika, ndoa yangu ikiharibika na kuja kuchukua bibi yako. Mimi naweza apologize to my wife. Actually kama ata accept my current condition and situation niko at the moment, then turudiane. I'll appreciate much.
You'll appreciate much.
Yeah. Though nilikuwa nataka pia nimwelezee kidogo kama ataelewa, ataelewa.
So, okay. Now I have a lot of questions that I want to ask you.
Yeah.
Zenye ninasikia niko na maswali mengi sana. Eh.
I'm waking up in the morning very early at 5 a.m. Inapata kama already nishajitayarisha, nishakunywa chai, nafaa niingie huko by 7 exactly. At the end of the month, with hiyo effort yote, nawekelea 42, nawekelewa 42K kama payment. Ni vile nyinyi mnatuonanga tukiwa kwa masuti, sasa mnadhani tunalipwanga pesa zingine kubwa kubwa, lakini nakanga the opposite.
But you can access a loan of sijui 5 million.
Eh, bro, na hii Kenya manze sahii loan.
That is the problem. I don't know. Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your DR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. It's another wonderful day. Tunafaa ku appreciate manze kwa sababu hatujui. Ni nini ingeendelea inge happen kama labda tungeamka kama tuko hai. So take a minute and appreciate God for this beautiful gift. Maybe life is a gift, let me say that. And again, if you're there ama you're here and you've not yet subscribed, man, what are you waiting for? We are giving you the best and the beautiful stories from the streets. I told you that we are not gonna sleep again. We are not going to give you 2 or 3 or 1 videos. We're gonna give you more than 5, so you be ready with your bundles. Tushtuane, tupendane. Just like the video, share, comment. Tufika hapo tunataka 200,000 subscribers na sasa hatucheki na mtu. Yeah. So karibu ndugu yangu. Umesema unaitwa nani? Siku hizi nasikia ni mambo ni mbwegze lakini bado tunaweza piga jambo.
Haina noma bro.
Yeah, karibu sana.
Yeah.
We met in a very
Weird condition.
but actually I did a good job, right?
Somehow, let's just say you did somehow perfect.
Okay.
Though kuna places zingine uliguzia guzia.
You wanted to fight me, I don't know why. You wanted to fight me. I don't know why.
Nasema, but then I was out of my senses. Sasa unajua, assume ni kesi yako sasa. Kuna mpoa wako mnatembea hivyo, then in the next 20 minutes also umemlose. Lazima ungereact hata we. Ay,
In a span of some minutes.
lakini I can say it was not somehow pleasing.
Okay.
Though ilinisaidia kwa some parts. Yeah.
Okay.
Yeah.
Now you can come on, you can come out clean. Niambie ni nini kimekuleta kwa ofisi yangu and what do you want me to do for you?
Actually, nilikuwa nataka in case unajua hii kitu ni wewe uliharibu bro. So kama naweza apologize to my wife, actually kama ata accept my current condition and situation niko at the moment, then turudiane. I'll appreciate much.
You'll appreciate much.
Yeah. Though nilikuwa nataka pia nimwelezee kidogo kama ataelewa, ataelewa.
So, okay. Now I have a lot of questions that I want to ask you.
Yeah.
Zenye ninasikia niko na maswali mengi sana kwa sababu I've been doing this job for the longest and I've never come across something like whatever I saw in your phone.
So I want you to just tell me in one, maybe, or three or four sentences, what is this? Who are you? Are you a banker or a mortician?
Actually, bro, before meeting my wife, I used to work in the bank, Stanbic Bank, Nairobi branch.
Okay.
Hapo along Kenyatta Avenue, inakaribiana na Kimathi Street hapo.
Wacha usielezee yote.
Yeah.
Labda sometimes we just keep it off.
All right. So this is exactly what happened. I'd been working in the bank for the past 2 years. That's the time tulipatana na my wife. Then along the way, so najua pesa ile tunalipwa huko, bro, ni kuvaa tu masuti, lakini pesa tunalipwa huko, hata heri kukaa mwalimu wa seko.
Kwa nini?
Tunakaribiana, bro.
Eh.
I'm waking up in the morning very early at 5 a.m. Inapata kama already nishajitayarisha, nishakunywa chai, nafaa niingie huko by 7 exactly. At the end of the month, with hiyo effort yote, nawekelewa 42, nawekelewa 42K kama payment. Ni vile nyinyi mnatuonanga tukiwa kwa masuti, sasa mnadhani tunalipwanga pesa zingine kubwa kubwa, lakini inakuanga the opposite.
But you can access a loan of sijui 5 million.
Eh, bro, na hii Kenya manze sahii loan.
That is the problem. I don't know. I heard most of the bankers are given a lot of tokens.
Okay, loan wanaweza kupandishia hiyo limit ikae juu sana, lakini najua kulipa bado watakuwa na kuchinja sasa.
Okay.
Why do that?
So what is the problem with the salary? Now, that is what made you move from bank to mortician.
So actually what made me to change ilikuwa hivi. Pesa nilikuwa nalipwa huko, nimekwambia ni 42,000. Lakini my wife ni mtu mwingine expensive. So unajua hao madem wanatupatianga pressure zingine hata sijui zinatokanga wapi. Anataka ndio hiyo beauty iko hapo. So vile nilikuwa nasikia sijui nywele, sijui shongwe, sijui nini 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 nini, vitu kama hizo. Sasa expenses zilikuwa zimekaa too much, nikakaa expelled out of my ways. You had to look for other means of putting in more finances into the family, unaona? Yeah, that's where I later came and I met a friend of mine. There's where everything now encircled. Hapo ndio sasa vituko zote zilianzia after meeting this friend of mine. Yeah.
So what is the story behind your friend? Kwa sababu you met him, then he connected you to nini? To being a mortician, ama?
It's like two combined, the other side. Unajua?
Wow. Take your time. Take your time. Have a good time.
Okay. This is something secretive though. So najua nahofia maisha yangu pia. They might be behind me. Siwezi nikajua. Na si kitu hivi hivi. Na vitu zingine secretive hufai kukaa open tu, sijui ni nini. Naweza kuja kufuatilia baadaye, jipate you're gone. Yeah. But I think according to the confession I made to my pastor 2 days before we met, I think, yeah. Wakati ulikuwa unanipata na my wife tukienda huko out, I had confessed in the church, though hiyo siku my wife haku attend na ndagiza hakuambiwa, but somehow ni kama alikuwa na fununu fununu kidogo, lakini alikuwa amenia nyamazia, but I had confessed huko. Yeah. So actually this friend of mine anaitwa Dave.
Ndo Dave.
Yeah. So me wakati nilikuwa nimefanya huko kwa bank, ilikuwa actually it was not exactly 2 years. It was 1 year 9 months na some weeks hapo. Sasa wakati nilikuwa najistress up, najiuliza pesa nitatoa wapi, juu actually I love my wife so much, sikuwa nataka nimlose. You get it?
Yes.
So I had to walk out of my ways, niende nitafute hizo pesa zingine nikuje ni match in, si ndio? Ndio maana hata yeye alikuwa shocked kama mimi ni mortician. Sikumwambia. Unajua wakati unaenda outside the ways, utafute pesa zingine, huwezi ukaambia mpenzi wako.
Kweli.
Yeah, this is what men outside there go through.
Yes.
So this friend of mine tulikuwa tumesoma na yeye high school hapo form 4, but sasa this is a guy I used to beat so much bana. Mwanaume alikuwa anachukuanga madiz manini, si unajua wale ma backbenchers. Then after tumemaliza high school tukaenda colleges, tukamaliza, life ikakaa tofauti. This friend of mine alikuwa anafanya kwa mortuary, but But actually lifestyle alikuwa ana live, that was what made me amazed. Unaona? Jamaa anaishi maisha kama king. Eh? Anafanya kwa morgue. While mimi naendelea naenda asubuhi kwa bank Na suti na silali, akili za hesabu kila siku kwa kichwa, unaona?
na suti. Yeah.
Na nalipwa ka 42K. Actually, that friend of mine is living in Karen, Adi Karen. Hiyo estate inaitwanga Adi, sijui kama unaijua.
Inaitwaje?
Adi, Adi. Kuna hapo Karen ukipita hiyo nini? Hiyo ka campus yenye hapo ya Karen, ukiingilia ndani. Kuna ka center utafika hapo ya kwanza inaitwanga Adi. Sasa kwa hizo estates za ndani, kuna masiz, mostly kuna masiz. Sis 200 and something. Yeah, kwa hizo ma estate. Majamaa anafanya kwa morgue. Sasa wewe niambie, hata kama ni wewe, si utaruka Yeah.
kichwa.
That's where the whole story started.
Okay.
So this is what happened exactly. God, God, give me strength. Okay. It was a fine morning. Nilikuwa naenda kwa my work as usual, go kwa bank. Then along the way, kwa mat nilikuwa nimepanda hapo katikati before tufike tao, ilikuwa imepata kapancha, unaona? So you know I had to walk out of the mat. Nichukue other means. Ka bike mbio mbio nifike. Juu unajua kama sijaingia in time, obvious ningefukuzwa kazi, unaona?
Yeah.
Saa katika hii harakati ya kutoka kwa mat,
Naenda kwa bike.
Niitishe bike nipeleke huko hadi nifike tao kwa bank, nikaona mtu alikuwa anapita na gari. Sasa gari ingine kali sana, V8, the latest V8. KDN.
Wow.
Sasa nikaona kama ana lower screen na ni kama mtu alikuwa ananijua sasa, unaona, akaniita. Sasa mimi kuangalia hivi kwanza nikashtuka. The failure, that failure mwenye alikuwa anakulanga madizi huko. Hata nilikuwa nashuka, sema ya Devi. Kaniita sasa nikashtuka. Kwanza sikuwa nimeamini kama bado ni yeye. Sasa ikabidi kwanza nisonge karibu tena niangalie. Kuconfirm nikaona ni yeye. Hapo ndio sasa nikaenda. Then being that nilikuwa in a hurry, alafu yeye unajua sijui mbona hana haraka, sijui ni kama haikuwa shift yake ama nini. Sasa I had to take his number, akachukua yangu.
Yes.
To communicate baadaye. Then later that night ndio sasa nika open up, nikamwambia, "Bro bana."
So alikudrop instead of bike?
Yeah, alinidrop actually, alinidrop hapo kwa bank alinidrop. But sasa usiku wakati sasa tunaongea na yeye ndio I had to open up, nimwambie, "Bro, ni hivi na hivi, mimi nataka hustle juu according to status nilikupata huko, ni kama wewe ni mdozi mdozi hivi, si ndio?"
Yeah.
Hapo ndio connection ilikujia. Actually, yeah.
Okay. So ukapata yeye anafanya kazi huko?
Alikuja, though alikuwa ameficha bado. Yeah, hawezi akaa open hivyo. Si nimekwambia is something secretive. Juu hata yeye kuna levels akipita, kuna vile. Hope unaelewa, kuna vile inaweza.
Okay. Now sasa that is how you got that job, right?
Yeah.
Now what happens in that job?
Huko ndani manze, choking, choking.
I just want to know, is it every mortician who goes through whatever you texted there, or who was the guy that you were chatting with?
Elizabeth. Elizabeth.
Was it a girl?
No. She's a single mom, actually.
Okay. So it's a woman, eh?
Yeah, woman.
Okay.
Yeah.
But ulikuwa unamuita master?
Actually, those are terms tunatumia. Si nimekwambia it's like two in one. Si kila mortician anakanga penye nakanga.
Tell me more about it. Tell me more About that job of yours.
Sasa inakanga hivi. Chenye bro alikuwa anafanya, huyu beshte wangu, hii kukaa mortician. Okay, yeye ni mortician, lakini huko unapewa, lakini huko ndani kuna vitu mingi zinafanyikanga. Sasa kuna kanga two levels. Kuna level 1, the normal guys wenye wanawork tu, wanajua tu wanawork kwa morgue, the normal guys.
Okay.
Then kuna the interior guys. Hapo ndio sasa nilikuwa najikuta among the guys.
Oh.
So actually this friend of mine ilifanyanga hivi. The reason why alikuwa ananiconnecting huko, wakati nilikuwa namuelezea usiku. You know, actually before nikae banker, I used to be a comedian actually.
Ah, yeah.
Hapo kwa media ukienda, tulikuwa tunajiitanga the Two Fools. Ama ukienda hapa unaweza nipata, kuna part ingine tulikuwa tunajitanga Lyrics Music, tukajaribu jaribu kidogo hivi. Nikaona bro haingizi ganji, ndipo sasa Nika out of my ways, nikaacha comedy pale tulikuwa tunakaa the Two Fools. Though nilijaribu kisukuma sukuma pia, ndipo tukaenda the other side. Sasa hapo ndani chenye kinafanyikanga ni hivi. Actually huko fuck, niseme ama inakaa hivi. You sleep with dead bôdîés. You sleep with dead bôdîés.
What?
You're shocked.
How and why?
Yeah.
How and why?
It's like a group with spiritual powers. So that's where the big money is. Apart from the salary utakuwa unalipwa huko juu kwa hiyo part ya kama tu kukaa. Sasa nimekwambia kuna two levels, level 1 na level 2. Level 1 ni ya watu normal. Level 2 sasa penye ma big boys wako. Na bro alikuwa ameniingiza kwa ma big boys.
What?
Unani get?
Yes.
Sasa hapo kwa level 2 you sleep with dead bôdîés. Ukilala na mwili mmoja, token ya 47K in one hour ushapokea plus bonus. Unaona? Sasa imagine a day, bro, amuka tu day moja kama uko strong, unaona hii? Kaa strong iko na power. Ndio sukume 10. Una pesa ngapi? Hata kama wewe niambie uko na pesa ngapi?
Wewe umewahi sukuma 10?
Kuna siku niliendanga 11.
Ah.
Sure.
Let me ask you something.
Yeah.
Now, the funny thing in this story is that the person unasukuma is not a person. Ni mutu, si hata sio hana jina.
Sasa nikikuuliza kati ya love na pesa, unapea gani first priority?
Okay. You see, love si mapenzi tu yako na boy na demu wako.
Yeah.
No. There's love you can share. We can even share love right now. Like kukurespect, kukupenda like my brother.
Sasa nasema hii ya boy to girl, wewe na mke wako. Of course unajua hii love haiwezi kawork without money.
It can't.
Ona, kwa hivyo there are some things we go through outside there as men wenye hao mademu hawajui.
It can't.
So nimekwambia piga hesabu hata kama wewe ndio uniambie wewe ndio mrogi kama utaacha hiyo pesa. One body 47,000. Nimekwambia ukienda 10 bôdîés chukua 47 times 47,000 times 10. Hiyo ni pesa ngapi?
470.
470K, si ndio? One week niambie. So long as iko strong, kuna nini tunatumia? Hii ikiwa strong, niambie utakuwa umekula ganji ngapi?
Oh, that is the reason as to why I saw like 500 transactions.
Yes, ulikuwa unaona they were big some.
And all those transactions. And you are forwarding them. Who is this you are forwarding to?
Okay, we have our nimwite aje, like in a church kuna pastor. Yeye ndio mkubwa wa kanisa, si ndio? Kule we also have our, is like niseme
Master. The way when you said you called master.
usitumie hiyo term. Your life might be at risk.
Sure.
Yeah, 100%.
But that is the name.
Ndio maana hata wakati najieleza hapa ni juu nilikuwa nimeconfess kwa church. Lakini najua definitely my life iko at risk. Though kwa maombi jua everything will be alright, okay?
Okay. I want to know something, eh?
Yeah.
When you sleep with this body, according to your story, where is this money coming from?
Yeah.
You are recording yourself sleeping with it? Or What?
Inakaa hivi. Wakati unalala na hizi miili, kuna mwenye wana record. At the same time, after mmelala na the dead corpse, una get? Anaoshwa ama kama ni hii is being washed. Then hiyo maji kuna part utawekewa kwa chupa. Ni kama matags. Sasa wanaenda kuna vile unaona kama hii maji unaenda kununua afya. Hiyo envelope inakanga nini? Kuna vile wanaikawa huwezi ukajua kama nini, kama ni maji ya mwili ya mtu. Sasa tunaenda nayo part yake unaenda nayo kwa nyumba, kuna vitu utafanya nayo huko kwa nyumba. Ndio maana ulikuwa unasikia my wife aki complain about the hizo money, sijui simtumii pesa, vitu kama hizo, unaona? Yeah. Then the other part wanapeleka kwa shughuli zingine. Sasa shughuli hiyo wanaenda kufanyia nayo nyingine, wao pia watalipwa token zaidi mingi. Then kuna percentage sasa mimi nafaa kulipwa. That's where the 47,000 comes in.
Where?
Yeah.
So all this, okay, what made you exactly join? Ni pesa tu? Ama there was a pressure out of somewhere?
Okay, the first pressure, I can say pressure from my wife, my family.
And actually money in general, money, pesa muhimu.
Pesa muhimu sana.
Yeah.
We?
Like I can recall a day, that's why hata ukiona I rarely send money to my wife, ama kama mtoi wangu akiwa mgonjwa, kumpelekanga hosi inakanga shida. Juu that's some of the rules zenye ziko huko. Ufai kufanya, ukienda against the rules there's a penalty. Unaona?
Yes.
That's why the reasons why hata ulikuwa unasikia akisema wazazi wake wamekaa sana before waone pesa yangu, lakini unajua niko na Niko na pesa.
Pesa.
Hata mamangu mwenyewe wakati tunaongea sasa hivi ako vibaya sana.
Na sasa what is the importance of having the money?
The money, bro, I can say my life is also important. I need to enjoy before I die, man. Yeah.
So okay, you need to enjoy before you die.
Yeah.
So now, after confession, are you still getting the money?
Niko 50-50. Sasa hapo sijui niendee side ya Mungu ama nirudi huko. Bado nawaza.
You're not yet decided.
Bro, unajua kama umezoea pesa zingine kubwa kubwa, then all of abrupt waambie sasa utakuwa unaacha hii pesa, at the same time your life iko in danger. Then unajua hata wewe lazima take time. So I just need some time to think over it. Ndio maana nilikuwa naomba kama utabonga na my wife akuja nielewe in my current state, kama tunaweza rudiana better, but kama hatuwezi tukarudiana, bro, life must just move on.
Okay.
Yeah.
Wow. Wow. Ah, so now you wanted to call your wife here.
No, not actually. I never wanted to call my wife. I wanted you to do it on my behalf. Juu ni wewe uli cause all the problems, unaona? Bila wewe maisha yangu ingekuwa inaendelea poa poa. Hata sasa hii bado angekuwa anajua na maisha ingekuwa inaendelea nyororo, unaona? Yeah.
Okay. So what we'll do, what you're going to do, you're going to give me a minute first. Nitafute credit huko nje.
Okay, though niko na request, bro.
Yes.
Unajua vile bibi yangu anakanga kelele. Sasa inabidi kwanza umtulize. Mimi sitaki kupigwa mangumi hapa ndani. Kindly, sitaki kupigwa mangumi hapa ndani. Kama ni mangumi, heri kwanza niende nikuje baadaye.
Okay.
Nimechoka na nini? Kusweat mingi, kupigwa mangumi. Ai bro. But just do it for me kindly. Sawa?
Okay.
Yeah.
No problem. So you're gonna give a call, then tutajua venye tutafanya. Sawa?
All right, bro.
Thank you, very important, my people. We appreciate a lot for your support and love and everything. Be blessed wherever you are. Kaeni usiku lala salama, kaeni mchana shinda salama. Asante.